Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu maimamu, kama tunavyofahamu kwamba kesi ya mashekhe zetu na ndugu zetu ambao wako gerezani ambayo ilikuwa itajwa mahakamani tarehe 25 mwezi uliopita iliahirishwa na itakuwa ni kesho tarehe 12 mwezi huu katika mahakama kuu. Ombi letu juu ya nyinyi viongozi wetu na juu ya maamuma zetu, sisi kama Shura ya Maimamu Taifa tunachoomba ni ushirikiano ili kuonyesha ule mshikamano. Ushirikiano wenyewe tutumie mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuomba dua sana juu ya mashekhe wetu, mtihani waliopata Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, kwa sababu Mtume anasema la yaruddu alqadaa illa ad-du'a, yani qadari au mahukumio ya Mwenyezi Mungu hakuna anayeweza kuyarudisha isipokuwa yeye mwenyewe na kwa dua zetu. Kwa hiyo tutumie mwezi wa Ramadhani kwa kuwa tunaamini alofunga dua yake ni makubuli, na vile vile hatujui ni nani katika sisi ulimi wake unakuwa ni makubuli mbele ya Mwenyezi Mungu. Tuombe sana Waislamu waombee dua ndugu zetu. Lakini la pili, tushiriki katika kutoa michango yetu kwa ajili ya ndugu zetu hao walioko gerezani. Wanahitaji madawa, wanahitaji kubadilishiwa vyakula, hata tu kwa kuwanunulia dagaa, na vile vile hata wanafamilia. Kwa hiyo michango yetu inshallah itakuwa inasaidia, kwa sababu na sisi tunayo matatizo ambayo tunategemea msaada wa Mwenyezi Mungu, na Mtume anasema wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, kwamba Mwenyezi Mungu yu katika kumsaidia mja muda wa kuwa mja yu katika kumsaidia nduguye. Tuitumie fursa hii na sisi tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala na tuondolee matatizo yetu. Lakini ndugu zangu, katika ziara tulizokuwa tunazipitia baadhi ya misikiti, tumegundua kwamba maimamu wengi hawaambii Waislamu juu ya mashekhe zetu ambao wako gerezani. Tunaomba Waislamu, maimamu nyie, hebu waambieni basi Waislamu kila mara juu ya hali ya mashekhe ilivyo na kwamba wapo gerezani, na tunaomba hata dua zao ili iwe ndio sababu ya kuonyesha ule ushirikiano, asa Mwenyezi Mungu akatukubalia na ikawa ndio sababu ya mabwana wale kuondokana na mtihani walionao. Ndugu yenu anaye Kaimu Amiri Shura ya Maimamu Taifa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, wal afwa minkum.